Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Naam, mpenzi wetu mtazamaji wetu wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment kila habari tunayokupatia. Naam. Ndio hivyo tena, siku zinakwenda bize, yani wanasema siku hazigandi. Ndio hivyo tena, tushasikia Simba kiukweli huu mwaka wao, na kiukweli mpaka kuendelea kuwa hivi Simba wanastahili pongezi. Kama unavyojua Simba siku ya tarehe 7 waliweza kuzindua uwanja wao unaoitwa Bunju Complex, na kiukweli kuna viwanja viwili, kimoja cha nyasi bandia ambacho ni quality, very quality, na kingine ndo cha nyasi asilia. Baba,
Baba kwa tupige basta mbalizi.
haina no, haina no. Wapi tena? Mnaenda kufanya nini tena?
Ndio bosi wangu ananirudisha miti.
Anaenda kuoa nini? Haya, Dira toka jana sijamuelewa elewa. Unaenda kutoa mahali nini Dira? Naam, katika habari hizo tulizonazo ni kwamba ndio hivyo tena, Simba iliweza kufanya yale na kiukweli pongezi zinastahili kwenda kwao. Na siku ya tarehe 8 pia Simba walikuwa na mkutano mkuu wa mwaka, na waliweza kutoa ahadi nyingi kwamba mwekezaji wa timu hiyo Mo Dewji aliweza kuahidi kwamba Simba itajenga uwanja mwingine, itajenga ni hosteli za wachezaji na pia kufanya vitu vingi zaidi na zaidi. Naam, pia siku ya tarehe 13 ndio hivyo tena, Simba ishafanya yake, yani imeingia mkataba na benki ya Equity na kuweza kusaidia kusajili wanachama na wapenzi wa timu hiyo maelfu kwa maelfu. Naam, hiyo yote kuhakikisha kwamba wanazidi kuibrandi timu ya Simba, na kubwa kuliko yote ni kwamba timu ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam iliweza wiki hii kufikisha zaidi ya followers milioni 1 katika mtandao wa Instagram, na hivyo kuwa ni miongoni mwa world class clubs. Yani kiukweli mpaka hivi sasa wanasema Simba ni ya tatu kwa followers katika timu zote Afrika. Yani timu zinazoongoza ya kwanza ni Al Ahly ya Misri ambayo ina followers karibia milioni 2, na naam Zamalek ndio inayofuatia, naam ikija kufuata klabu ya Simba, na hivyo kuzitupa mbali klabu zote hadi klabu za kina Mamelodi, TP Mazembe, Yanga Africa zote hazifikii level za Simba. Tukija katika wapenzi majirani zao hapa tunaongelea Da Young African Sports Club ya Dar es Salaam. Mambo yameendelea kuwaendea ndivyo sivyo, kwani wachezaji wao nguli hapa tunaongelea David Moringa, Sane Uriko na wachezaji wengine kama kina Juma Balinya, ndio hivyo tumeshasikia wamesha saini mkataba, yani manake wako wameachia wamevunja mkataba na timu yao ya Yanga, na Yanga imethibitisha kabisa kwa wachezaji kama kina Juma Balinya kuondoka katika klabu hiyo. Hizo sio taarifa nzuri. Sasa pigo zaidi kwa Yanga ni kuondokewa na aliyekuwa katibu mkuu wa timu hiyo ambaye kiukweli alikuwa miongoni mwa wazee machachari ambao walikuwa na mchango mkubwa katika soka la Tanzania kama sio Da Young Africans kwa ujumla. Yani hapa tunaongelea mzee Yahaya Akilimali aliyefariki na katika wilaya ya Bagamoyo, na mazishi yake yamefanyika katika eneo la kwa Mtogole. Naam, hayo ndiyo mambo yalivyowaendea ndivyo sivyo timu ya Yanga, lakini wanasema majuto huwa yakai milele. Timu ya Yanga kwa sasa wanasema iko kama unavyojua, dirisha dogo ndio hilo tunaelekea linafunguliwa rasmi. Yanga kwa sasa iko katika mazungumzo ya mwisho mwisho kuhakikisha inamrejesha mchezaji wake wa zamani. Hapa tunaongelea Nguli aliyekuwa kipenzi cha wanajangwani, ambaye kiukweli alikuwa na uwezo wa kufunga magoli mengi kwa kadri anavyojisikia, na aliweza kuiteka ngome yote ya soka la Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa tumuongelee mchezaji mwingine ni yule aliyeondoka, aliyeletwa na kocha Papa Mwinyi Zahera wa Yanga, na baada ya kucheza kwa mafanikio katika klabu bingwa Afrika, timu ya Yanga Africans, timu moja ya Afrika Magharibi ilimuona. Hii timu sio nyingine, ni ile timu inayoitwa Horoya FC ya Guinea. Kama unavyojua bado inaendelea kukipiga katika CAF Champions League. Naam, hapa tunaongelea Heritier Makambo aka Makambovich, kama ambavyo Baraka Mpenja aliweza kumnasibu mchezaji huyo. Naam, katika Naam, taarifa rasmi zilizofika ni kwamba mazungumzo na mchezaji huyo Heritier Makambo yako vizuri, kwani kuna mgogoro. Yanga wametumia fursa kwamba Heritier Makambo ana mgogoro na timu yake ya Horoya FC, na pamoja na kufanya vizuri, lakini bado hapewi nafasi ya kucheza kama alivyokuwa na pesa anapewa Yanga. Na taarifa tulizonazo ni kwamba timu ya Yanga imetuma mwakilishi wake kule, na taarifa hizo zimethibitishwa rasmi na mwenyekiti wa timu hiyo. Hapa tunaongelea Profesa Mshindo Msolla ambaye ndiye mwenyekiti wa timu ya Yanga, na amethibitisha wazi kwamba Heritier Makambo yuko njiani kuja kukipiga katika klabu ya Yanga, na anasema kabisa kwamba mambo yakienda vizuri, Heritier Makambo ana uwezo wa kuitumikia timu ya Yanga katika dirisha dogo hili la Januari, mambo yote yatakuwa vizuri. Anasema kinachosubiriwa sasa hizi ni mazungumzo madogo madogo ya kuhakikisha mkataba na timu hiyo ya Yanga unakaa vizuri, ili asiweze kujitokeza kama yale yaliyojitokeza kwa wachezaji wengine. Sisi kama Vumbua TV tunaombea heri Yanga, kwani ndo
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.